Mchana tutaangazia habari za kitaifa, kimataifa na hadubini habari kwa kina, lakini tutaangazia pia habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Anna Mwasioke. Serikali inakusudia kuichukulia hatua kampuni ya ujenzi ya Tanzania Building Work ya jijini Dar es Salaam baada ya kutekeleza mradi wa skimu ya umwagiliaji iliyopo katika gereza la kilimo la Idete katika wilaya ya Kilombero huko Morogoro. Akikagua skimu hiyo yenye urefu wa kilomita 3, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni amesema kuwa serikali haitavumilia kuona gereza hilo likiendelea kutegemea kilimo cha mvua ambacho hakina tija, huku serikali ikiwa tayari imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa skimu hiyo. Ripoti ya Praxeda Mtani inaeleza kwa kina.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni ametembelea gereza la kilimo la Idete wilayani Kilombero ili kuona hali ya uzalishaji wa chakula, ziara iliyomfikisha katika skimu ya umwagiliaji ya Idete ambayo imetelekezwa na mkandarasi Tanzania Building Work ya jijini Dar es Salaam licha ya kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kati ya shilingi bilioni 2 zinazohitajika. Hali hiyo ikamlazimu naibu waziri kutoa tamko.
Jambo linalosikitisha kwamba kuchelewa kwa mradi huu tokea mwaka 2013 mpaka leo kulisababishwa vile vile na mkandarasi huyu ambaye badala ya kupewa kazi hii akamtafuta subcontractor kumpatia hii kazi ambaye hakuwa na uwezo. Kwa hiyo ikasababisha mradi uchelewe kinyume na makubaliano, kitu ambacho kimetutia hasara sisi kama serikali. Lakini yeye anaondosha vifaa hapa site kwa kisingizio kwamba hajakamilishiwa fedha hiyo kidogo iliyobakia. Na ukiangalia hapa hahitaji kuwa na PhD ya civil engineering kuona hii kazi ambayo imefanyika hapa halingani na fedha ambazo yeye amesema kwamba amezitumia kwa ujenzi wa mradi huu. Kwa katika hali kama hiyo hatuwezi kukubali. Chini ya serikali ya awamu ya tano tutachukua hatua.
Naibu Waziri Masauni pia ameliagiza jeshi la magereza mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa chakula badala ya kuendelea kuwa tegemezi kwa serikali.
Askari magereza waliokabidhiwa dhamana hasa katika mkoa huu wa Morogoro, tuna maeneo mengi ambayo magereza mengi ambayo yanaruhusu kilimo. Katika mikoa ambayo tumeipa kipaumbele katika mkakati wetu wa kuwapatia matrekta kwa ajili ya kilimo, moja ni mkoa wa Morogoro. Naelekeza askari magereza mkoa huu kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo na kuhakikisha kwamba wana malengo ya serikali ya awamu ya tano ili kuona kwamba magereza inazalisha chakula cha kujitosheleza wenyewe, lakini na cha ziada iweze kufikiwa.
Awali mkuu wa jeshi la magereza mkoa wa Morogoro Ramadhani Nyamka alitoa taarifa ya ujenzi wa skimu hiyo mbele ya naibu waziri huyo.
Lengo la serikali ni kuona kwamba jeshi la magereza lajitosheleza kwa mahitaji ya chakula kwa matumizi ya ndani ya magereza na ziada itakayopatikana kuuzwa kwa wananchi. Mradi huu kama ungekamilika kwa wakati, hizi ekari 3,000, na hakika mavuno ambayo tungeyapata ya mpunga yangekuwa ni makubwa sana na ingekuwa ni hatua moja kubwa sana kuelekea lengo letu au lengo la serikali kuona magereza tunajitosheleza kwa mahitaji ya chakula.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.